Binadamu hupanga, Mungu huamua. Ni kama vile mtoto mdogo aliye chini ya umri wa miaka 15, yeye huamuliwa kila kitu na mzazi wake. Mzazi ndo mwenye maamuzi, ni kipi atavaa mtoto huyo, ni kipi atakula mtoto huyo, hana chaguo. Hata kama atakuwa na tamanio la kitu fulani akipate, bado atamwambia mzazi wake, naye hana uhakika sana kama ataweza kufanikishiwa ombi lake. Ndivyo tulivyo wanadamu kwa muumba wetu. Tunapanga kila kitu, kila kitu tunachokitamani tunatamani kuwa nacho, ila Mungu hutupa vile ambavyo tunastahili tu. Hii ni riwaya yenye kusisimua sana. Siku 71, nitakufa au nitaishi? Na hii ni sehemu ya 3. Katika mabweni ya wasichana, kila chumba kimoja kilikuwa na vitanda vitatu. Hivyo chumba alichopangiwa Amina alipangiwa na wasichana wawili ambao walikuwa raia wa hapo Ujerumani, Lena na Clara. Siku ya kwanza ya kuanza masomo walikutanishwa na kupangiwa vyumba vya madarasa ambavyo watakuwa wakisomea. Wanafunzi waliokuwa wakichukua masomo ya afya walionyeshwa jengo lao na kwenda kupangiwa madarasa yao, na wanafunzi waliokuwa wakisomea mambo mengine nao walipangiwa hivyo hivyo. Amina alianza masomo huku akipigania adhma yake ya kufanya vizuri kwenye masomo yake kila awamu kama ilivyokuwa desturi yake. Alizoeana na wasichana wachache na hakuna mwanaume ambaye aliruhusu kumkaribia zaidi ya salamu pekee. Pasingekuwa na sheria ya mchanganyiko kati ya wanaume na wanawake, si shaka Amina asingetoa namba yake kwa mwanafunzi yeyote yule wa kiume. Lakini ni hivyo, alilazimika kutoa namba kwa wachache kwa ajili ya makundi ya masomo. Siku zilienda huku masomo yakizidi kupamba moto. Hatimaye ilikatika miezi mitatu. Kama ilivyo ada ya vyuo vingi jijini hapo kuandaa mashindano ya michezo mbalimbali baada ya miezi mitatu ya masomo, ndivyo ilivyokuwa hata kwa kipindi hicho ambapo chuo cha Hamburg ndicho kilichoandaa mashindano hayo. Mchezo ambao ulikuwa ukipendwa sana chuoni baada ya mpira wa miguu ulikuwa ni ule wa kikapu. Mechi zote zilizohusiana mpira wa miguu Amina hakuhudhuria. Yeye hakuwa mpenzi wa mpira wa miguu isipokuwa aliuhusudu mpira wa kikapu. Kwa hiyo kombe la mpira wa kikapu lililohusisha vyuo mbalimbali vya Ujerumani lilipoanza, ndipo naye alipopata wasaa wa kutokea uwanjani. Siku hiyo chuo chao cha Hamburg University kilikuwa kikichuana na chuo cha fedha ambacho kipo hapo hapo jijini Hamburg. Amina alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi waliokuwa kwenye jukwaa kwa ajili ya kuangalia michuano hiyo ya ufunguzi kwa ukaribu. Wachezaji waliingia uwanjani na kushangiliwa na kila shabiki, maana hata timu ya chuo cha fedha nao walikuwa wakisifika kwa mchezo huo na walikuwa na mashabiki wa kutosha kutoka sehemu mbalimbali. Kabla ya mchezo kuanza, wakati wachezaji wakiwa uwanjani, ndipo macho ya Amina yalipogongana na macho ya kijana aliyemfahamu vilivyo. Alishangaa kuona kumbe kijana huyo alisoma katika shule ile. Hakujali sana, lakini wakati mpira ukiendelea, ikasemwa kwamba kijana huyo ndiye MVP wa mwaka uliopita. Sauti zilisikika zikimuita kwa jina la Dani kila alipokuwa na mpira. Ha, kumbe huyu ndo Dani nilisikia siku moja akitajwa na mkuu wa chuo, alimuuliza mtazamaji wa pembeni yake. Kwani wewe humjui Dani? Ama wewe mgeni chuoni hapa? Mwana ndo huyu bingwa kikapu na kila mtu anamfahamu, aliambiwa. Akawa kimya. Hamu yote ya mchezo ikamwisha. Akatamani kuondoka, lakini akina Lena wakamkataza. Akabaki akitazama mpira bila amani. Alinamisha kichwa chini ili kumkwepa Dani asiweze kumtambua. Hata hivyo Dani alikwisha muona, lakini hakuonyesha ishara yoyote ile.
Mpaka mechi inaisha, timu ya Hamburg University ilikuwa ikiongoza kwa vikapu 20 zaidi, baada ya kuifunga timu ya chuo cha fedha vikapu 105 kwa vikapu 85 pekee. Mchezaji bora wa mechi nzima alikuwa Daniel, ambaye alifunga vikapu vingi pia kuliko mchezaji yoyote yule wa timu zote mbili. Umaarufu wa Dani ulikuwa mkubwa sana chuoni hapo. Kuanza kwa michuano hiyo kulimpelekea aonwe hata na wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Basi umaarufu ukazidi maradufu. Wanafunzi wengi walikishangaa kipaji chake na mara kwa mara walimuuliza kwa nini alichagua kusoma masomo ya sayansi wakati alikuwa vizuri kwenye mchezo huo wa kikapu, kiasi kwamba hakuna timu yoyote ile nzuri ingeweza kukataa kuwa na mchezaji bora kama yeye. Mara zote alitabasamu na kuwajibu, mpira wa kikapu si ndoto yangu, ila ni sehemu ya starehe yangu. Ndoto yangu ni kuja kuwa daktari mkubwa sana, daktari ambaye atakuja kugundua dawa za magonjwa sugu na kuokoa maisha ya watu wengi hapo baadaye. Siku ya kwenda hospitali ilipofika, kwa mujibu wa kalenda ya Amina, alifika na kukutana na daktari wake, akapatiwa vipimo na mambo ya uchunguzi wa hapa na pale. Wadudu wa saratani wameshambulia sana supu zako za mifupa. Inahitajika ubadilishwe nyingine kwenye eneo hili. Kingine ni kwamba unatakiwa uongezewe damu. Daktari alishauri hivyo baada ya vipimo vya kutambua maendeleo ya saratani ya damu. Amina aliwasiliana na wazazi wake na baba yake akasafiri kwa ajili ya kutoa supu ya mifupa yake ili mtoto wake apate ahueni. Baada ya tiba hiyo walimwekea damu na kumsihi atulie japo siku 3 hospitalini hapo ili waangalie kama tishu mpya za supu ya mifupa haijaathiriwa na seli hizo ambazo walizizuia kwa kumchoma sindano. Daktari alimuita baba yake Amina na kwenda naye kwenye chumba chake kwa ajili ya mazungumzo. Mzee wangu, nimekuita, nahitaji kuongea na wewe machache kuhusiana na afya ya mtoto wako. Daktari alifungua maongezi kwa maelezo hayo yaliyomfanya baba yake Amina amtazame daktari huyo kwa umakini mkubwa sana. Ishara ya utulivu wake iliweza kumsomea daktari na kumjulisha utayari wake wa kumsikiliza. Kuna haja kubwa ya kumtibu kwa kumpiga mionzi mikali mtoto wako ili kuua uzalinaji wa chembe nyeupe za damu zenye maumbo mabaya. Maana kama vidonge vilivyoshindwa kufanya kazi hapo awali, hata sindano nazo zimeshaelemewa nguvu na ukubwa wa tatizo la binti yako. Vipimo vinaonyesha kwa sasa chembe nyeupe zimesambaa sana sehemu mbalimbali za mwili wake. Hata dawa tumiazo hazimfai. Anatakiwa abadilishiwe, apewe zenye nguvu zaidi. Kingine, ameshakuja hapa kwa tatizo la kutokwa na damu bila kujitambua. Yaani huwa zinamshuka tu puani au masikioni, zingine zinamtoka mdomoni. Kwa ugonjwa wake, dalili hizi ni ishara tosha ya kujidhihirisha athari ya ugonjwa wake kuwa kubwa. Hatua alionayo kwa sasa haifugiki hata kidogo na haipo namna zaidi ya kumpatia tiba ya kumchoma mionzi mikali. Daktari huyu aliongea kutokana na vipimo vya saratani ya damu vilivyomsomea. Lakini dokta, inasema suala la mionzi ni hatari kwa mwanadamu, haipo njia mbadala? Baba yake Amina aliuliza huku uso wake ukionyesha wazi kukata tamaa. Hiyo ndio tiba iliyobaki kwake. Hii itamsaidia hata kuua zile chembe nyeupe za damu zisizokufa ikifikia muda wake. Seli zote zisizohitajika zinauawa na kuanza mwanzo kabisa uzalishaji. Si umeona alivyopungua mwili ghafla, na siku hizi analalama misuli imeanza kumsumbua. Kuumwa kwa misuli ni dalili mbaya kwa ugonjwa wa saratani ya damu. Huoni jambo hili ni hatari zaidi? Daktari aliongea hayo na kumfanya mzee huyo akubaliane naye kwa kuanzia kutumia tiba hiyo pindi mtoto wake atakaporudi kliniki kwa mara nyingine. Baba yake Amina alikaa hospitali kwa siku zote ambazo mtoto wake alishauriwa abaki kwa matazamio ya hali yake. Usijali binti yangu, daktari amesema kuwa kliniki ijayo unaweza kubadilishiwa tiba. Vipimo vyako vya safari hii vimenifurahisha sana. Pia daktari amekusifia kuwa hujapuuzia dawa. Kila siku unafuata dozi, hivyo wameamua kubadilishia dozi nyingine. Nadhani kwenye vipimo vyao huko unaonekana unaendelea vizuri. Aliongea mzee huyo huku akimtazama binti yake ambaye alikuwa amenyolewa nywele zake muda huo. Alifahamu kuwa anahitaji kujikaza ili mtoto wake asiwe na hofu.
Maana kuwa na msongo wa mawazo ni kukikaribisha kifo kwa watu wenye magonjwa sugu. Uongo wake uliweza kumfanya Amina tabasamu bila kujua ukweli wa hali yake ya ugonjwa ulipofikia pabaya. Watu wengi waliofanikiwa kumuona Amina walifikiri Amina anapenda kuwa na nywele fupi kichwani au kunyoa kipara kwa jinsi kichwa chake kilivyomruhusu kuwa na mtindo wowote wa unyoaji. Japo alipendeza vile alivyokuwa akinyoa, lakini siri kubwa ya Amina kuwa na nywele fupi haikuwa jambo la urembo, bali ni ugonjwa wake ndio ulimlazimu kufanya hivyo. Asante baba kwa kunitolea supu za mifupa. Hakika nakupa adhabu sana. Tazama, ugonjwa wangu unakutesa kiafya na kiuchumi pia. Nisingekuwepo si shaka ungekuwa na pesa nyingi sana. Najiona mkosaji wa kuzinyonya juhudi zako. Amina aliongea na kumfanya baba yake ambusu kwenye paji la uso. Pesa ni makaratasi tu. Furaha ndio kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Binti yangu, maneno yako hayajahifadhi ukweli wa moyo wangu hata chembe, kwa vile ninavyojisikia kwako. Kusudio la maisha yangu ni kuipata furaha, nawe ndio sehemu ya furaha yangu. Kwani kuna shida gani mimi kuigharamia furaha yangu kwa pesa zangu? Watu wanasafiri kutoka China hadi nyumbani Tanzania kwa ajili ya kushangaa mlima mrefu wa Kilimanjaro kama si kupanda kabisa. Hayo yote ni kutimiza haja ya mioyo yao ipate kufurahi. Mimi ni nani hasa nisigharamikie furaha yangu kwa kuisimamia afya yako? Usitake kuniambia unaenda shuleni kujaza maki za bure. Hujui kabla hujazaliwa baba yako nilikuwa kwenye dhiki ya mbwa koko. Mama yako hajakusimulia namna uwepo wako ulivyochangia kubadili maisha yangu kwa kuongeza juhudi za utafutaji? Hakika thamani yako hailipi kwa miski ya mfalme wala mnofu wake. Nitaipigania afya yako mpaka siku ya mwisho wa maisha yangu. Baba yake Amina aliongea maneno hayo na kukumbatiana na binti yake. Baada ya daktari kuridhika na maendeleo ya Amina, ndipo aliporuhusiwa. Baba yake Amina aliogana na mtoto wake na kurudi nyumbani. Amina alirejea chuoni huku alikutana ratiba ya mtihani siku 5 zijazo. Mwanzo wa masomo kwa Amina ulikuwa mgumu sana kutokana na matatizo aliyokuwa akiyapata mara kwa mara. Kuna wakati kichwa kilimuuma sana na kumfanya ashindwe kujisomea. Kuna wakati alipata maumivu makali ya misuli, hivyo kumfanya ashindwe kuwa mshirika mzuri kwenye kundi lake la masomo. Alikuwa na kazi ya kunakili matirio ya wenzake kila alipopata muda. Pia alishindwa kuyasoma kutokana na kutoyaelewa wakati mwingine. Hakuwa mhudhuriaji mzuri wa darasani. Kwa siku hizo 5 zilizobaki kabla ya kuanza kwa mtihani ya mwisho wa semesta ya kwanza, ilikuwa ngumu kuanza kutafuta matirio japo ajaribu kupitia. Kila mtu alikuwa akijisomea matirio yake kwa maandalizi ya mitihani. Aliyojaribu kuwaomba neno hakiombeki ndiyo lilikuwa jibu lake. Wakati akitafakari nini afanye, ndo hapo maneno ya msichana aliyeishi naye chumba kimoja yalipomrudia wakati alipokuwa akimuelezea kuhusiana na yule mfungaji bora wa mchezo wa kikapu. Lena, hivi umezoeana na Dani? Amina aliuliza baada ya kuona hakuna njia nyingine ya kuweza kupata msaada. Dani yupi? Lena aliuliza baada ya kuyatua macho yake kwa msichana huyu aliye na urafiki wa mashaka. Umesahau yule ulionambia anasoma mwaka wa pili, mchezaji wa mpira wa kikapu? Amina alielekeza. Oh, kumbe yule nyota wa chuo. Huyo huyo. Amina alijibu huku akiachia tabasamu kwa kubashiri kupatikana kwa msaada kwa shida aliyokuwa nayo. Sura yenyewe hii ya kuazima, uzuri wa kwenye vipodozi. Nitaanzaje anzaje kuzoeana na kijana mtanashati kama yule mwenye umaarufu mkubwa hapa chuoni? Lena aliongea huku uso wake ukiwa tuli kwenye paji la uso wa Amina. Kwa sasa nina shida naye vilivyo Lena, kwa hiyo nitampataje? Sura ya Amina ilirejea simanzi kwa kuhisi hakuna msaada atakaopata kwa Lena muda huo. Kiukweli sifahamu, labda muulize Clara. Si unajua huyo naye haishi kujipendekeza kwa makaka wa chuo. Safi, acha nimfuate. Amina alichukua uamuzi wa kumtafuta Clara, msichana ambaye alikuwa akilala naye chumba kimoja. Alimtafuta kwa muda lakini alifanikiwa kumpata. Clara, nina shida ndugu yangu, Amina alisema. Nieleze shosti, shida ipi? Ile samahani, naomba isiwe ya hela tu, maana msimu huu mgumu kama nini. Clara alitahadharisha. Clara naye uachi tu vimbwanga vyako. Tangu lini nikakuomba pesa?
Pesa
Samahani, lakini sijui kama unaweza kuniazimia daftari kwa Dani, yule daktari mchezaji. Amina aliongea hayo na kumfanya Clara amwangalie kwa macho ya huruma. Ngoja nikwambie kitu Amina, unajua homa zimekuandama kweli karibia semesta yote hii. Sidhani kama hata mtihani ya nyuma utakuwa umefanya vizuri. Unaonaje ukighairisha mwaka kisha ukaja mwaka ujayo ukiwa na afya tele na usome kwa raha? Utakuja kuharibu cheti chako kwa maksi mbovu. Maana mpaka nakuonea huruma Amina, kwa jinsi unavyopata tabu na siku zenyewe zimeshaisha hizi. Uzuri hata mkuu wa chuo ana taarifa zako. Ni swala kwenda kuongea naye au kuandika barua tu. Clara aliongea hayo na kumfanya Amina muangalie bila kumjibu kitu chochote. Alinyanyuka na kutoka nje ya chumba hicho. Moyo ulimuuma sana. Kila alichokuwa akisema Clara kilikuwa na ukweli ndani yake, lakini hawezi kufanya hivyo kwa kuwa siku zake za kuishi duniani zinahesabika kama umeme wa luku. Ikiwa kuimaliza miaka 4 tu ya chuoni hapo hana matumaini nayo, vipi aseme aghairishe mwaka wa masomo? Sitakufa pasi kutimiza ndoto zake. Hayo ndiyo mawazo yaliyomfanya apige hatua zake taratibu kuelekea darasa ambalo wanafunzi wa mwaka wa pili walikuwa wakijisomea. Alifika dirishani na kuchungulia. Alimwona Dani kwa mbali akijisomea. Alimshtua mtu aliyekuwa karibu naye na kumwomba amwitie Dani. Amina alisogea pembeni huku uso wake ukiwa umejawa na aibu kuu, maana kumbukumbu za nyuma zilikuwa zikimwadhibu vilivyo kila akikumbuka jinsi alivyowahi kumwaibisha Dani mgahawani. Muda huo huo alimuona Dani akitoka nje ya darasa hilo na kumsogelea. Amina alijikaza na kumwangalia Dani usoni, japo macho yake hakuyatuliza kama ishara ya kushindwa kumtazama mvulana huyo usoni kwa muda mrefu. Mambo, naitwa Amina. Samahani sana kaka yangu, naomba uniazime matirio yako yote ya mwaka wa kwanza kama bado unayo, ili niweze kuyapitia, maana nimeumwa karibia semesta yote hii. Nisaidie ili angalau nipate cha kujibu kwenye mtihani. Amina aliongea hayo kwa sauti ya kulalamika bila kumwangalia Dani usoni. Alishangaa kumwona Dani akiondoka na kuingia darasani alimokuwa akijisomea bila kujibu kitu chochote. Amina alichungulia dirishani na kumwona Dani akielekea kwenye kiti chake alichokaa mwanzoni. Akamshuhudia akivaa begi lake kisha kutoka nje na kutokomea pasina kumsemesha. Amina alifahamu kuwa kijana huyo alikuwa na hasira naye wakati huo. Ilikuwa ni zamu yake kulipiziwa kwa kile alichokifanya juu yake. Alirejea darasani akiwa amenyong'onyea mno. Vipi, mbona hivyo? Clara aliuliza baada ya kumwona Amina akiwa mnyonge. Nimemfuata Dani kule darasani wanapojisomea wanafunzi wa mwaka wa pili. Nimemuona na nimemuita, nikamwelezea shida yangu, hakunijibu kitu chochote. Sana sana ndio kama nimemzuia asiendelee kujisomea. Akachukua begi lake na kuondoka wala kuniaga. Amina akamwelezea rafiki yake huyo. Yule anawaburuza wenzake kimasomo na uwanjani. Nyota yule hapa shuleni, basi anaringa hatari. Ndio maana hata mimi sina mazoea naye wala sihitaji kumsogelea. Nitabaki kuwa shabiki yake tu, maana kila kona anayopita hawa wasichana wanavyompapatikia ndio anazidi kuvimba kichwa. Bora nibaki tu kuwa na mabwana zangu hawa wachovu kuliko kuumiza kichwa na kijana maarufu. Clara aliongea hayo na kumfanya Amina anyanyuke. Unaenda wapi sasa? Clara aliuliza. Naenda chumbani, kichwa kimeshaanza kuniuma tena. Amina aliongea hayo na kuanza kuondoka. Alipofika mlangoni, alishangaa baada ya kumwona Dani akiwa amesimama nje. Dani hakuongea kitu chochote zaidi ya kuvua begi lake na kumkabidhi Amina, ambaye alilipokea begi hilo na kumwangalia Dani ambaye aligeuza njia tayari kwa kuondoka. Asante, Amina alimwambia Dani baada ya kumwona hana haja ya kusubiri shukrani kutoka kwake. Poa. Dani aliitikia bila kugeuka nyuma kumwangalia na kupotelea kwenye kona ya mwisho wa darasa hilo. Amina aliamua kwenda kwenye chumba chao kwa ajili ya kuangalia kwenye begi hilo kumewekwa vitu gani. Alifungua begi na kukuta madaftari kadhaa. Ajabu, kwenye madaftari hayo aliona karatasi nyeupe zilizoandikwa mada kuu na muhimu zilizochambuliwa vyema. Matirio ya Dani alikuwa amerahisishwa na vile vitu ambavyo alikuwa akiviona vigumu hapo awali vyote aliweza kuvipata tena kwa njia nyepesi. Ndani ya siku 5 aliweza kusoma na kuelewa vitu vingi sana. Baadhi ya matirio ambayo alihisi huenda mtihani utaelemea huko, akajitahidi kuyameza na mengine kuelewa kutokana na uhodari wa uchambuzi wa Dani. Siku zilienda kasi sana.
Hatimaye siku ya mtihani ilifika na Amina akaingia kwenye chumba cha mtihani angalau akiwa na matumaini ya kile alichokisoma muda mfupi. Mitihani nayo haikumwangusha. Kile alichosoma ndicho kilichotokea, hali iliyomfanya Amina afanye mtihani huku akitabasamu. Baada ya kumaliza mitihani hiyo, alimfuata Dani huku uso wake ukiwa umejawa tabasamu. Safari hii alimkuta akiwa amekaa na rafiki zake. Hakuona ajizi ikiwasogelea na kutoa salamu ya pamoja. Ilikuwa ni ajabu sana kwa vijana hao kumsikia Amina akisalimia, ila walikuja kushangaa tena baada ya msichana huyo kumuhitaji Dani pembeni. Nashindwa hata niseme nini, ila nashukuru sana Dani. Mungu akujalie moyo huo huo ulionao. Amina aliongea na kumfanya Dani atabasamu. Sidhani kama Mungu atanipa moyo mwingine akishauchukua huo nilionao. Maana akifikia hatua ya kuchukua moyo, maana damu haitakuwa na kitu cha kusukuma. Damu itaganda na nitashindwa kupumua. Na kiumbe hai kikikosa pumzi hakiitwi kiumbe hai tena. Ni mbaya sana kutokea kutolewa moyo wangu. Hapo nitakuwa nimeshaaga dunia. Dani aliongea maneno aliyomfanya Amina acheke. Sikufahamu kama wewe mtu amezaa kiasi hiki. Pia naomba unisamehe kwa tabia yangu niliyokuonyeshea kule mgawani. Amina aliongea na kumtazama Dani ambaye alikuwa akicheka tu. Ah, bado hujisahau mpaka leo hii? Dani akauliza. Toka siku ya kwanza kukuona hapa chuoni, nafsi ilinihukumu. Ni wazi sikutenda jema kwako. Asikubali kosa ni zimwi. Naomba pokea msamaha wangu. Amina aliongea hayo na kumwangalia Dani ambaye naye muda wote sura yake ilikuwa na tabasamu. Usijali, nipo sawa tu. Dani aliongea hayo huku uso wake ukimaanisha kile alichokisema. Nimekuita ili nikukabidhi begi lako. Amina aliongea na kuvua begi alilovaa mgongoni. Ndo kwanza semesta ya kwanza imeisha na hilo begi lina mazaga yote ya mwaka wa kwanza. Au unataka baadaye uje uniazime tena? Unaonaje ukisoma ukamaliza mapema topiki zako ukiwa nyumbani? Ila hata ukishindwa kusoma kwa mara nyingine, huwa umeshapata mwangaza. Kauli ya Dani ilimfanya Amina tabasamu na kugundua upande wa pili wa mwanaume huyo. Kwa hiyo umeniachia matirio yako nisome mpaka nitakaporidhika, sivyo? Amina akauliza. Hata ukitaka kuyachoma moto, wewe tuna nafsi yako. Dani aliongea hayo na kuondoka. Amina alibaki akimtazama Dani huku uso wake ukijawa nuru ya tabasamu kwa kuvifikiri vituko vyake. Kuanzia siku hiyo, wanafunzi wote walikuwa na uhuru wa kuondoka ama kubaki. Chuo kilifungwa ili kujiandaa na projekti za makundi na mwendelezo wa semista nyingine hapo watakaporudi tena kwa awamu ya pili. Baada ya chuo hicho kufungwa, Amina na Dani walikusanya baadhi ya nguo zao tayari kwa ajili ya kurudi tena jijini kwao Berlin. Nilijua utabaki kidogo ili ujisomee, Dani aliuliza baada ya kukutana na Amina getini akielekea kituo cha taksi. Nimewakumbuka sana wazazi wangu, hasa mama yangu. Unajua sijawahi pitia shule za bweni. Kukaa mbali na mama kwa siku moja ni zaidi ya mateso kwa upande wangu. Vipi kuhusu miezi minne hii ya chuo? Amina aliongea hayo na kumfanya Dani atabasamu. Lakini ni vyema ungebaki ili uweze kusoma. Wajua muda si rafiki, au unahofia kuacha mpweke huku bwenini? Aliuliza na kumtazama Amina ambaye alikuwa na tabasamu tu. Kwangu kusoma si jambo la darasani tu, hata nyumbani husoma pia. Sina mchezo kwenye kusoma kwa kuwa ndoto nilikuwa nayo kichwani mwangu ni kubwa na nitafurahi kuja kuitimiza siku moja. Amina aliongea hayo na kumfanya Dani amwangalie usoni kama akijaribu kutafsiri kitu kutoka kwenye macho yake. Kila mwanadamu anatamani kutimiza ndoto zake, lakini matokeo yake wote walikuwa na ndoto za mafanikio wamekufa na ndoto zao. Dani aliongea kiutani, lakini maneno ya mwisho yalimgusa sana Amina na kumfanya mtazame kijana huyo huku akiwa amepoteza tabasamu lake ghafla. Si kificho, sentensi ya mwisho ilimchoma vilivyo. Hakutaka kufa kabla ya kutimiza ndoto zake za kugundua dawa itayoponya saratani ya damu. Naamini kwa uwezo wa Mungu nitatimiza tu ndoto yangu. Amina aliongea kinyonge na kumfanya Dani amtazame na kugundua hali aliyokuwa nayo. Hivyo akatafakari ni jinsi gani anaweza kulirudisha tabasamu la Amina. Ndoto ambayo unaweza kuitimiza ni moja tu. Ukiota upo chooni unafanya tukio lolote lile, liwe la haja ndogo au haja kubwa. Ukiamka asubuhi ndoto hiyo isipotimia ni dai euro milioni 3. Dani aliongea hayo na kumfanya Amina acheke. Kwa maneno tu sikuwezi.
Naona ulikuwa unanihubiria habari za mimi kubaki chuoni ilhali wewe mwenyewe unaondoka. Amina aliongea hayo baada ya kumwona Dani akiwa na mabegi kadhaa, hivyo iliashiria kuwa anaondoka. Ha, ufahamu kama mimi ni mwaka wa pili, ujiulize ni mara ngapi nimebaki chuoni mpaka kufikia hapa. Hilo si swala la kujitetea. Labda una kingine cha kuzua? Dani aliuliza na kumfanya Amina tabasamu bila kujibu chochote. Zaidi aliita taksi iliyokuwa karibu nao na baada ya sekunde kadhaa taksi ilikuwa mbele yao. Tupande wote tu, haina haja ya kuchukua gari mbili wakati hatuna mizigo mingi. Dani alitoa wazo kisha Amina akaliafiki. Hata walipofika kituo kikuu cha usafiri, bado walipanda usafiri mmoja uliowatoa jijini Hamburg mpaka jijini Berlin. Walishuka pamoja na kuagana. Natumai tutaendelea kuonana Dani, Amina alisema. Ndiyo, ila chonde chonde, tukikutana mgawani usiniaibishe tena. Dani aliongea hayo na kumfanya Amina aone aibu baada ya kukumbuka tukio hilo. Lakini ulisema ameshapita, vipi unaendelea kuyakumbushia? Amina aliuliza huku akionyesha wazi kuumizwa na tukio alilolifanya. Sijayakumbushia, ila nimekuomba ruhusa kabla, ili kama kunikatalia unikatalie mapema huku huku. Dani aliongea huku akitabasamu, kicheko kikatoka kati yao. Haya bwana, acha niende nyumbani, maana sijataarifu kama nitarejea leo. Amina aliaga na Dani alipomwangalia usoni aligundua kitu kutoka kwa Amina zaidi ya tabasamu lisilo na chembe ya unafiki alilooneshewa. Amina, hebu subiri. Dani aliongea huku akimsogelea Amina. Aliingiza mkono mfukoni, akaibuka na leso nyeupe, kisha akamfuta Amina puani na kukiangalia kitambaa chake ambacho kilikuwa na damu. Amina alishtuka sana baada ya kuiona damu yake. Dani naye alishtuka sana baada ya kuona damu hiyo ambayo ilianza kutoka kwa wingi. Haikuwa ikitoka puani tu, bali hata masikioni pia. Mungu wangu, Amina, naomba tuwahi hospitali muda huu. Dani aliongea hayo. Hapana, ni tatizo la kawaida tu na sihitaji kwenda hospitali. Daktari wa familia yetu atanitibu. Amina aliongea hayo na kuanza kuondoka. Huwezi kurudi nyumbani kwenu wakati unavuja damu kiasi hiki. Utake usitake tutaenda hospitali. Amri kutoka kwa Dani ilimkwaza Amina. Akajisikia vibaya na mara moja hasira zikampanda. Wewe ni nani mpaka uniongozee maisha yangu? Unanipa amri kama unampa mwanao? Kwanza anayetoka na damu ni wewe au mimi? Simu haikuhusu, unang'ang'ania kusoma meseji. Kama kwenda hospitali ni shibe, si uende mwenyewe? Amina alianza kupayuka na kumfokea Dani kama sio yule aliyomwomba msamaha siku kadhaa nyuma. Kama unaweza nitukane na ikikupendeza nipige kabisa, lakini tutaenda hospitali. Mimi nayajua madhara kutoka na damu puani na masikioni kwa wakati mmoja. Dani aliongea hayo na kumshika mkono kwa nguvu. Alivumilia ngumi za mgongoni hadi walipofika kwenye kituo cha taksi. Alimuingiza Amina kinguvu na kumpatia maelekezo dereva. Walipofika hospitali na daktari ambaye alikuwa akiwasiliana na Dani alitoka kisha akampokea Amina. Kipimo cha kwanza walichompima waligundua ana upungufu wa damu. Kama ana upungufu wa damu, mimi damu yangu ni group O na mimi ninaweza kumpatia damu iwapo nikigundua kama damu yangu ni salama. Dani aliongea hayo na daktari akakubali kumpima damu. Nakuchukia Dani, Amina alisema huku machozi yakimtoka baada ya kuona damu ya Dani ikihamishwa kuelekea kwake. Dani hakujibu kitu zaidi ya kutabasamu tu hadi zoezi hilo lilipokamilika. Alipomaliza kutoa msaada wa damu, aliamua kuondoka, akamwacha Amina akipata pumziko. Baada ya mapumziko mafupi, Amina naye aliruhusiwa na kuelekea nyumbani kwao. Hata alipofika, alipokelewa kwa shangwe kubwa kama aliyotaraji. Umepatwa na nini mpaka ukaamua kwenda hospitali? Mama yake Amina aliuliza baada ya kuona bandage kwenye mkono wa binti yake. Niliona ni jambo la busara kupita hospitali na kupima damu. Ndipo nilipobaini nimepungukiwa kidogo, nikaongezewa na sasa nipo sawa. Wala msiwe na shaka, kuweni na amani wazazi wangu. Kauli hiyo iliwafanya wazazi wake waondokane na hofu, kisha wakaendelea kumlaki kwa furaha. Leo pumzika, kesho nitawatoa wote twende mahali tukale raha, kuanzia mchana mpaka usiku. Hii ni ofa ya kipenzi changu baada ya kupigana kwenye masomo na kurudi salama. Hivyo mkae mkujua kuwa kesho ni sikukuu ya familia. Baba aliongea na kumfanya Amina amfuate na kumkumbatia kwa furaha. Malkia wa nyumbani amerudi, basi hapa na sisi mbona tutafaidi? Yaani binti yangu ukiwepo wewe tu, basi nyumba huwa na sherehe hata kama si mwisho wa wiki.
Mama yake Amina aliongea na kumfanya Amina atembee kwa kutamba. Kwanza nipeni mitihani na ripoti za wadogo zangu. Niwachape kama wasomi kwa bidii. Si mwafahamu kiboko yao nimerudi eh? Aliongea kisha mama yake akaenda chumbani na kumletea mitihani na ripoti za wadogo zake wawili waliomfuata. Ahadi ilitimizwa na baba yake Amina. Siku iliyofuata aliwapeleka kwenye hoteli kubwa, walicheza michezo yote na kula vitu mbalimbali. Aliwarejesha nyumbani baada ya kuridhika. Siku zilisonga taratibu na hatimaye ilifika siku ya Jumapili. Asubuhi na mapema Amina aliamka na kuanza mazoezi. Alikimbia taratibu hadi alipofika gym, akaungana na wafanya mazoezi wenzake. Aliangaza kulia na kushoto kumtafuta Dani lakini asimuone. Alipomaliza mazoezi alielekea kwenye mgahawa kwa ajili ya kupata kifungua kinywa. Aliagiza chakula chake na kuweka earphones zake masikioni kwa ajili ya kuisikiliza miziki aipendayo kwenye simu yake. Samahani, naweza kukaa hapa? Alisikia sauti iliyomshtua sana. Alitoa earphone masikioni na kumwangalia mtu huyo. Alijikuta akitabasamu baada ya kumwona Dani akiwa mbele yake. Huruhusiwi kwa sababu za kiusalama, Amina alijibu. Ukiwa na maana gani? Dani aliendelea kudodosa. Ha? Usijifanye hujui kwamba una kesi na mimi, Amina alijibu na kumtazama Dani machoni mwake. Kesi? Haya, nisomee kesi yangu mheshimiwa hakimu, akaongea na kumfanya Amina tabasamu. Unaweza ukajibu tuhuma ya kwa nini ulinitelekeza hospitali? Amina akauliza. Hospitali? Dani akavunga. Hospitali gani tena? Maana mimi ni msaulifu balaa, huenda nimeshasahau tayari. Msonyo ukamtoka Amina. Punguza ukindagate, jibu tuhuma. Ni kwa nini hukunisubiri walau niamke kisha nitoe shukrani zangu kwa wema ulionitendea? Dani akakohoa kidogo, akavuta pumzi, akasema, usijali, niliamua kuondoka baada ya kuona umepata nafuu. Nisingeweza kukuacha kabla hali yako haijatengamaa. Hata hivyo, sikukupeleka hospitali au kujitolea damu yangu kwa ajili ya kusaka shukrani. Nilitenda hivyo ikiwa ni sehemu ya jukumu langu. Dani aliongea hayo na kujiruhusu kukaa mwenyewe baada ya kuona hakuna kesi wala mashauri. Ulikuwa ni mwanzo tu wa kufungua maongezi yao. Haya bwana, kwa maneno sikuwezi, lakini mbona leo sikukuona mazoezini? Kabla hajajibiwa, pale pale mhudumu alifika na kumsikiliza Dani ili apate kumhudumia chakula kitajicho. Baada ya mhudumu kufuatilia huduma, Dani alifunguka. Wiki yote hii sijatokea mazoezini kwa sababu yako. Nilikuwa nikikuandalia zawadi, Dani alijibu na kugandisha macho yake kwenye uso wa Amina. Zawadi ipi hiyo? Amina aliuliza kwa hamaki. Dani akavua begi alilokuwa nalo mgongoni kisha akafungua zipu na kutoka na madaftari. Zawadi yako ndio hii. Wakati Amina akiendelea kushangaa, Dani akaongeza, yale madaftari niliyokupatia siku za nyuma yalikuwa na mada ambazo kiukweli hazijachambuliwa nilivyotaka mimi. Kwa mapenzi yangu nimekufanyia uchambuzi wa kina kupitia ushahidi wa wataalamu mbalimbali na pointi zinazoendana na kasi ya sayansi mpya, na imani yatakusaidia. Pia nimekuletea vitabu vilivyoandikwa na waandishi wabobevu, na imani vitakuwa msaada kwako. Akatoa vitabu kadhaa kwenye begi lake na kumpatia. Wow, asante Dani. Nashindwa hata niongee nini, hakika unanitendea mema sana, Amina alisema kwa furaha. Lakini pia kama utojali, nitakupeleka kwenye maabara ambayo baba yangu mdogo anafanya kazi. Nafikiri hii itakurahisishia kusoma kwa vitendo. Dani kweli? Yeah. Asante sana Dani, asante sana. Amina alishukuru kwa mara nyingine huku akiweka vitabu na madaftari hayo ndani ya kibegi chake cha mazoezi. Baada ya kumaliza kunywa chai, Dani alinyanyuka na kumwacha Amina pale pale alipokaa, maana alikuwa anakunywa chai taratibu sana. Alinyanyuka na kwenda kulipa vitu alivyokula na kurudi kumwaga Amina. Mungu akipenda tutaonana jioni, sitakuja mazoezini? Dani aliuliza. Sina hakika, ila kama nikija tutaonana, Amina alijibu na Dani akaondoka eneo hilo. Amina alimsindikiza kwa macho kijana huyo. Alijishangaa tu kwa jinsi alivyokuwa akishindwa kumfanya kijana huyo asimzoee kama alivyokuwa akifanya kwa vijana wengine. Aliendelea kula mpaka alipotosheka. Alinyanyuka na kwenda kuulizia bili yake kwa vitu alivyokula. Umeshalipiwa na yule kijana uliokuwa naye. Majibu hayo yalimfanya tabasamu, akaondoka eneo hilo na kurudi nyumbani kwao.
Alienda chumbani kwake na kujiandaa kwa ajili ya kuoga. Alipomaliza aliketi kwa ajili ya kuzipitia zile karatasi zilizochambuliwa na Dani. Zilikuwa zimechambuliwa kwa kupewa sababu kuu na jinsi zilivyofanya kazi. Tena kilichomfurahisha ni vile alivyorahisishiwa kwa ajili ya semista ya pili. Kama vile Dani alijua kuwa afya yangu ni spana mkononi. Hapa nitahakikisha nasoma topiki zote kabla afya yangu haijawa mbovu. Aliongea hayo na kuendelea kupitisha macho yake kwenye karatasi hizo zilizompa morali ya kujisomea. Jioni alijiandaa na kwenda mazoezini. Alipofika alimwona Dani akiwa na Ruti wakiendelea kufanya mazoezi ya viungo. Hakumsomesha mtu zaidi ya kuchukua nafasi yake na kuanza mazoezi kivyake. Ingawa Dani alimwona Amina wakati akiingia, lakini hakuonyesha kumjali. Aliendelea na mazoezi mpaka pale Amina alipomaliza mazoezi yake na kuanza kuondoka. Ni hapo Dani alipoacha mazoezi yake na kisha akajifuta jasho na kumkimbilia Amina. Alipomkaribia alimshika mkono. Unanishika? Niachie mkono wangu haraka. Amina alifoka kwa sauti huku akiwa amekunja sura. Kwani mkono wako nimekanikia usishikwe? Na mbona umekunja sura namna hiyo? Ndivyo nilivyo. Halafu sipendi mazoea na mwili wangu. Iwe mwanzo na mwisho kunishika bila ridhaa yangu. Sawa? Amina aliongea hayo na kumfanya Dani amwachie mkono. Nisamehe sana kwa kukushika bila ridhaa yako. Sitakushika tena. Dani aliongea hayo na kugeuza njia, akaondoka na kumfanya Amina amwangalie mpaka alipoishia. Mara zote Amina amekuwa akifanya matukio ya namna hiyo pasina kujali ni kiasi gani amekuwa akimuumiza muhusika aliyempatia majibu hayo yanayokera. Kwake halikuwa kosa, kwani aliamini hiyo ni njia pekee ya kumweka mbali na vijana. Kwa siku hiyo ilikuwa tofauti kidogo. Alijishangaa kuhisi maumivu ndani ya moyo wake kwa kitendo kile. Kiuhalisia alitambua hakupaswa amjibu Dani namna ile. Ni nini kilichomsababisha? Naam, wivu. Ati kule kumwona Dani akifanya mazoezi na msichana mwingine pasina kutilia manani uwepo wake ndio haswa kulikompelekea akasirike. Nisamee Dani, ndivyo nilivyo. Sipo masika wala kiangazi. Amina aliongea kwa sauti hafifu aliyoisikia mwenyewe tu na kuondoka eneo hilo na kurudi nyumbani kwao taratibu. Alifika akiwa mnyonge tofauti na siku zote atokazo mazoezini. Mtu wa kwanza kumgundua alikuwa ni baba yake. Hakuweza kumwacha binti yake aende chumbani bila kumjulia hali. Mbona hivyo binti yangu? Baba yake aliuliza na kuliweka pembeni gazeti lililokuwa akilisoma. Ni uchovu tu baba yangu, alijibu na kumfanya baba yake anyanyuke na kumsogelea. Niambie malaika wangu, ni nani amekukwaza? Baba aliuliza baada ya kugundua tofauti wa bintiye. Amina akashindwa kujizuia. Angeweza vipi kumficha baba yake ambaye ndiye faraja na furaha yake? Kuna kijana nimekutana naye njiani, kaniuliza swali la kawaida tu, ila mimi nimemjibu vibaya. Ameondoka huku akiwa ameumia moyoni na kufedheheka pia. Najisikia vibaya kwa kuwa nimekuwa sababu ya kukosa amani kwa mwingine, ila naamini punde nitakuwa sawa. Amina aliweka wazi kinachomsibu kwa baba yake. Pole sana binti yangu, nafahamu unapitia kipindi kigumu sana cha kukabiliana na hali yako. Hakika maradhi unayoumwa yanachosha. Si shaka ndiyo ya kupelekayo uwe na hasira kiasi hicho. Popote pale jitahidi kujihimiza kutoruhusu hasira, maana hasira si njema hata kidogo. Usiyafanye maradhi yako yaongoze mfumo wako wa kustahamili mambo. Kumbuka, kuna mamilioni ya watu wanamsubiri Dr. Amina aje kushughulika na magonjwa yao. Maneno hayo yalimpelekea bintiye amsogelee na kumkumbatia. Tabasamu la Amina lilikuwa zawadi kubwa kwa baba yake ambaye kila kukicha alizidisha upendo kwa mtoto wake. Siku hiyo alikula mapema na kurudi chumbani kwake kwa ajili ya kujisomea, lakini hakuweza baada ya kukumbuka kuwa mtu aliyemjibu majibu mabaya ndiye mtu aliyetoa damu na kuacha kazi zake na kumwandalia matirio. Usingizi ulimchukua baada ya kuweka madaftari hayo pembeni. Siku iliyofuata alipoamka asubuhi na mapema, kisha akafungua mapazia ili mwanga uweze kupenya dirishani kwake, ndipo alipoona bahasha ndogo ya barua ikiwa imegandishwa kwa umande ilikuwa nje madirisha yake makubwa ya vioo. Alifungua dirisha na kuichukua bahasha hiyo na kuifungua. Ajikuta akipatwa na mshtuko baada ya kuona mwandiko wa Dani. Alijiuliza swali, amepajuaje nyumbani kwao? Hamu ya kusoma kilichoandikwa ilimfanya apuuze swali hilo na kuanza kusoma. Sijachukia, Sitachoka na sitaacha kukushika mkono pindi nitapojisikia kukushika. Ila nisichokipenda kukiona kwako ni pale unapokuwa huna furaha. Nimeamua kukupa namba zangu za simu ili ukishindwa kunitafuta basi jioni ya leo tukutane mgahawani. Nitafurahi sana endapo utafika. Kuna matirio mapya nimekuandalia. Ujumbe huo ulimfanya Amina tabasamu na moyo wake kuwa na amani ya kutosha. Asubuhi hiyo alisoma hadi mama yake alipompelekea chai mishale ya saa 3:30 baada ya kuona mtoto wake masomo yamemnogea. Basi wewe unajipa muda wa kupumzika binti yangu, maana hata kunywa chai ukumbuki. Mama aliongea na kumfanya Amina tabasamu. Namalizia hapa kidogo tu. Amina aliongea na kumfanya mama yake amsogelee na kuichukua hiyo karatasi ilikuwa akisoma na kuiweka pembeni. Alienda kuweka dawa kwenye mswaki wa binti yake na kumpelekea pale pale kitandani. Amina alitabasamu baada ya kuona upendo wa dhati apatiwao na wazazi wake. Nakupenda sana mama. Alipokea mswaki na kuongea maneno hayo na kumfanya mama yake atabasamu. Nakupenda pia binti yangu. Mama yake Amina alijibu, na Amina akaenda kusafisha meno yake na kujimwagia maji. Baada ya hapo ndipo aliporudi kunywa chai iliyoandaliwa kwa ustadi mkubwa na mama yake. Alipomaliza kunywa chai, mama yake aliondoka na vyombo na yeye aliendelea kujisomea. Baada ya kufikia kiwango cha kusoma alichojiwekea kwa muda huo, alichukua ile barua na kuchukua namba ya simu ya Dani na kuhifadhi kwenye simu yake. Alitoka chumbani mwake na kwenda sebuleni. Wakati huo wadogo zake wote walikuwa wamerejea kutoka shule, akaungana nao kutazama television. Ilipofika saa 9 alienda kuoga na kuvaa nguo zilizompendeza na kumwaga mama yake. Alitoka na kwenda mgahawani tayari kwa ajili ya kukutana na Dani. Je, huu ni mwanzo mpya wa maisha ya Amina kukaribiana na mwanaume baada ya kutofanya hivyo kwa kipindi chake chote? Dani atawezana na visa vya Amina? Vipi kuhusu maradhi yake yaliyofikia tiba ambayo ni ya mwisho kwa magonjwa hayo? Je, Amina atatimiza ndoto zake? Baki na mimi kwenye kisa hiki cha kusisimua. Kumbuka, ni siku 71, nitakufa au nitaishi? Imetungwa na kusimuliwa nami Hussein Omar Molito. Falyatafadhal na kuomba subscribe channel yetu ili uweze kupata hadithi, makala, matukio makubwa, simu za mapenzi na mambo mbalimbali ambayo naendelea kukuandalia kila siku. Pia usisahau kuinstall application ya Hadithi App, maana kwa sasa imerudi kwa kishindo. Utapata hadithi, simulizi za sauti, makala mbalimbali na hadithi za watoto zinjiani zaja. Kama uliinstall mara ya kwanza, unachotakiwa kufanya new updates, maana bila kuupdate utashindwa kupata vitu vipya vinavyowekwa humo. Maasalam, tukutane tena wakati ujao.